Bana, jana tumeona Diamond Platinumz amefanya show kwenye tamasha la Afro Nation ambalo limefanyika Ureno, na awamu hii limefanyika Ureno, na Diamond alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafunga siku ya mwisho ya show, na tamasha hili waga linafanyika kuanzia siku 3 mpaka 4, nategemeana. Na so lilifanyika siku ya tatu, ilikuwa ni Ijumaa, na Diamond alikuwa anafunga, alikuwa kwenye ratiba ya kufunga show ya siku ya Ijumaa. Alikuwa Borema, Fally Ipupa na wengineo wengi sana. Sasa Diamond alipandishwa mchana mchana hivi, na kama unavyojua Tanzania wanagubu sana, wakaanza kulalamika kwa nini Diamond kila saa anapanda show mchana na nini, kwa nini ni msanii mdogo na nini na nini. Rema akapanda usiku, watu wakaanza kulinganisha na vitu kama hivyo. Sasa Diamond amekuja kueleza sababu kwa nini huaga anapandishwa mchana. Akasema, najua mnachukizwa na muda wanaotupanga kwenye hii show, ila uhalisia hizi ni show zao, hivyo lazima wajipe vipaumbele, lakini pia lazima tukubali ya kuwa wenzetu walitutangulia kwenye kufanya matukio na ngoma za kidunia. Sisi ndio tumeanza, ila amini ya kwamba muda si mrefu kila kitu kitabadilika. Kikubwa naombeni tu muendelee kunisupport na kuniombea, halafu angalieni sinema. Hiyo ni kauli ya Diamond Platinumz baada ya watu kulalamika kwamba kwa nini kwenye show anapangwa mchana, kwa nini kila mwaka yeye huwa anapangwa mchana. Akaja na kauli nyingine akasema, na kingine, ule muda ni saa 2 kasoro usiku, lakini kwa wenzetu jua linachelewa kuzama. Hatupaswi kulalamika, tunatakiwa kuongeza mawe ya kidunia zaidi na bendera itakaa tu pale juu. Tuko kwenye hatua nzuri, tusilalame, tuendelee kufanya kazi kwa bidii na kila kitu kinawezekana na kitawezekana. Hiyo ni kauli ya Diamond. Na kwenye muda alianza Dopekesa na Fofana, huyu ni ma DJ, alikuwa ni saa 10, alafu saa 12 na dakika 15 NSG, alafu saa 1 na dakika 45 Diamond Platinumz, saa 3 kamili Dadju na Taisi, alafu saa 4:30 Fally Ipupa, na alikuwa anafunga show Rema saa 6 kamili. Kwa hiyo wasanii ambao walikuwa wanafunga stage walikuwa ni hao 1 2 3 4 5. Na Diamond anasema kwa saa za kule ni saa 1, saa 2 kasoro, lakini kwa huku kama saa 4 kasoro hivi. Kwa kwao jua linachelewa sana kusema. Kwa hiyo ni kauli ya Diamond baada ya watu kulalamika sana kwa nini Diamond anapandishwa show mchana kwenye matamasha makubwa. Mimi naitwa Lamaro kutoka Bongo5, naendelea kufuatilia kwa ajili ya kupata update mbalimbali.